بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب فضل الفقر. Mlango au ni mlango wa kutaja ubora na fadhila za ufukara na umaskini. Ala babu fadhili alfaqri, ni mlango wa kutaja fadhila na ubora za ufukara na umaskini. Na kwenye jambo hili kuna khilafu kati ya ahli ilmi, ni nani au ni yupi mbora kati ya maskini ambaye au fukara anayefanya subra, alfaqiru sabir, fukara mwenye kufanya subra, walghaniyu shakir, na tajiri mwenye kushukuru, mwenye kuitumia mali yake ipasavyo. Maulama wamekhtalifiana kuhusu hawa wawili. Hapana shaka kwamba tajiri ambaye anaitumia mali yake vibaya, huyu hana fadhila kwa lolote lile. Lakini pia fukara ambaye ni jeuri, ambaye ni mwenye kuasi, hana fadhila kwa hilo. Lakini khilafu iko kati ya ahli ilmi kuhusu nani mbora kati ya tajiri mwenye kushukuru na kuitumia mali yake ipasavyo na fukara ambaye anafanya subra juu ya ufukara wake na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Kwenye hili kuna khilafu kubwa kati ya ahli ilmi. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ameyataja masala haya katika fatawa zake kama ilivyo katika Majmuu al-Fatawa. Baadhi ya ulama wamemfadhilisha tajiri mwenye kushukuru, wakataja baadhi ya hujja, na baadhi ya ulama wakamfadhilisha fukara mwenye kusubiri na wakataja baadhi ya hujja, na ndivyo inavyodhihiri pia tabwib na tarjama ya Imam al-Bukhari kwamba yeye pia anaona hivyo. Inaweza ikawa pia yeye anaona hivyo kwamba kuna ubora wa ufukara kwa yule ambaye atakuwa katika subra na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na miongoni mwa hujja walizotumia wanaona hivi ni hizi ahadithi ambazo atazitaja hapa Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala, na nyinginezo ambazo hajazitaja, na hali za masahaba ambazo walikuwa nazo wakaipuuza dunia wakakubaliana kuishi katika mazingira yao yale yale, kama kina Mus'ab ibn Umair radhiallahu ta'ala anhu. Tumetaja habari yake katika darasa yetu ya asubuhi au jana kama sisahau. Mus'ab ibn Umair ni katika wale masahaba ambao walipuuza dunia na wakaona bora waishi katika hali zao, wakafanya subra na ufukara waliokuwa nao mpaka amekufa radhiallahu ta'ala anhu ardhah. Hakijapatikana cha kumstiri yeye kikamtosha katika nguo yake. Walikuwa wakimfunika kwenye kichwa chake na nguo yake, huku chini panakuwa wazi, wakirudisha chini juu panakuwa wazi, dalili ya kwamba hakuacha mali, alichagua kuishi hivyo. Lakini pia ashabu sufa wengi katika watu waliokaa msikitini katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikubaliana na hali ile na wakajishughulisha na talab ilmi, kusoma kwa Mtume sallama na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam al-Bukhari anasema huu ni mlango wa kutaja fadhila za ufukara, sababu ufukara wakati mwingine unakufanya ubaki katika njia ya sawa, na utajiri au pesa na mali wakati mwingine zinakutoa katika taa, ukawa mjeuri, una kiburi na dharau, na unaweza kufanya maasi bila kumwogopa yoyote, kama walivyo vijana wengi leo, wala hawaogopi.
Anaweza akavaa anavyotaka, anaweza akafanya anavyotaka, anaweza akatembea anavyotaka, anaweza akanunua anachotaka, akaingia anapotaka, kwa sababu yamepewa. Kwa hiyo kuna alghina lakini mutghia, kuna utajiri unaomfanya mtu akavuka mipaka, akawa jeuri, kibri kimemjaa katika nafsi yake. Lakini lau akabaki kwenye ufukara angekuwa mnyenyekevu. Walau basata Allahu rizqa liibadihi la baghaw fil ard. Kuna baadhi ya watu kunyimwa mali ndio kheri kwao, kwa sababu wana asili ya jeuri na kibri. Qala Abu Abdullah hadathana Ismail قال حدثني عبد العزيز بن أبي حازم عن أبيه عن سهل بن سعد الساعدي أنه قال: مر رجل على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال لرجل عنده جالس. مر رجل على رسول الله، alipita mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqala lirajulin indahu jalis, akamwambia, kwa maana Mtume sallallahu akamwambia mtu mmoja indahu jalis, alikuwa amekaa mbele yake. Faqala lirajulin indahu jalis, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu ambaye alikuwa amekaa mbele yake, ma ra'yuka fi hadha, unaonaje kuhusu huyu? Ni ipi rai yako kuhusu huyu anayepita hapa? Ni ipi rai yako kuhusu huyu anayepita hapa? Faqala rajul min ashrafi nnas, akasema huyu ni mtu katika watu watukufu. Faqala rajul min ashrafi nnas, huyu anayepita hapa ni mtu katika watukufu wa watu, sababu ni mtu ana mali. Hadha wallahi hariyun, huyu wallahi ana haki. Hadha wallahi hariyun, huyu wallahi ana haki huyu. Idha khataba ayunka, akichumbia awezeshwe. Wa in shafa ayushafa, na akiomba kumwombea mwingine maombi yake yakubaliwe. Akimwombea mtu maombi yake yakubaliwe. Wa in shafa'a ayushafa, na akimwombea mtu basi maombi yake yakubaliwe. Ni mtu katika ashraf, katika watu watukufu. Qala fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akanyamaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma marra rajulun, kisha akapita mtu mwingine. Thumma marra rajulun, kisha akapita mtu mwingine. Faqala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akamwambia tena Mtume sallama, ma ra'yuka fi hadha, ni ipi rai yako kuhusu huyu sasa? Ni ipi rai yako kuhusu huyu? Faqala ya Rasulullah, akasema ewe mjumbe wa Allah, hadha rajulun min fuqara'i almuslimin, huyu ni mtu katika mafukara wa Waislamu, huyu ni mtu fakiri katika mafukara wa Kiislamu, hana kitu huyu. Hadha hariyun in khataba alla yunka, huyu ana haki akichumbia asiwezeshwe, sababu hana kitu. Hadha hariyun, huyu ana haki in khataba alla yunka, akichumbia asiwezeshwe. Wa in shafa alla yushaffa, na akimwombea mtu maombi yake yasikubaliwe, na akimwombea mtu maombi yake yasikubaliwe. Wa in qala alla yusma liqawlihi, akisema isisikilizwe kauli yake, akisema isisikilizwe kauli yake. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadha khairun min mil'i al-ardi min mithli hadha, huyu ndiye bora zaidi kushinda ujazo wa ardhi mfano wa huyu. Mithli hadha, hadha khairun, huyu ndiye bora zaidi sasa, min mil'i al-ardi, kuliko ujazo wa ardhi, min mithli hadha, mfano wa huyu mwingine au wenye mali hapa. Kwa mujibu wa hadithi na maneno haya, baadhi ya salafu wakafadhilisha mtu kubaki kuwa maskini wakati mwingine, hasa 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 kwa sababu tutazungumzia fukara ambaye ni mwenye subra na tajiri mwenye kushukuru. Khilafu iko kati ya ulama, ni yupi mbora au ni kitengo gani bora? Kwa maana lau itaonekana kwamba kuna mtu ana dalili za kuwa na jeuri na kibri na kudharau, yani anafanya kibri mpaka katika mambo ya ibada na taa, yani huyu ndio hafai kabisa, hana fadhila yoyote. Huyu nitakana abaki maskini, huenda akabaki katika dini. قال حدثنا الحميدي حدثنا سفيان حدثنا الأعمش قال سمعت أبا وائل قال عدنا خبابا فقال، tulimtembelea Khabbab, maana tulimzuru Khabbab wakati anaumwa. Udna Khabbaban, tulimzuru Khabbab. Faqala hajarna ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam nuridu wajha Allah. Khabbab anasema tulifanya hijra, hajarna ma'a rasuli, tulihama pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam tukikusudia uso wa Allah, nuridu wajha Allah, tukikusudia uso wa Allah. Fawaqa ajruna ala Allah ta'ala, ukatokea ujira wetu juu ya Allah, kwa maana ukapatikana ujira wetu juu ya Allah, ukapatikana ujira wetu ala Allah ta'ala, juu ya Allah mtukufu. Faminna man madha, wapo miongoni mwetu wametangulia, wapo miongoni mwetu wametangulia. Lam ya'khudh min ajrihi shay'a, hakuchukua katika ujira wake kitu, kwa maana katika hii dunia, yani kwa maana kwamba fawaqa ajruna ala Allah faminna man madha, wapo miongoni mwetu wametangulia. Lam ya'khudh min ajrihi shay'a, hawakuchukua katika ujira wao kitu, kuwaishiwa hapa duniani. Wamefanya kheri, wameshiriki katika vita mbalimbali. Mus'ab bin Umair atatajwa hapo, naye ni katika wale walioshiriki katika vita vya Badri na Uhud, na akafa shahidi. Alikuwa kijana mdogo, tangu kipindi hicho amekubali Uislamu. Mama yake alimlea katika maisha mazuri kabisa, lakini yeye aliamua kuishi hivyo. Minhum Mus'ab ibn Umair radhiyallahu anhu, miongoni mwa hao ambao walipigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hapa duniani hawakuwaishiwa kheri zao, zikacheleweshwa huko akhira. Miongoni mwa hao ni Mus'ab ibn Umair. Kutila yauma Uhud, aliuawa katika vita vya Uhud au siku ya Uhud. Wataraka namratan, akaacha izari yake, alibaki na nguo yake moja. Wataraka namratan, aliacha nguo yake moja, kwa maana hakuacha mali yoyote, hakuwa na mali, aliamua aishi maisha hayo, sababu anaona hivyo ndio bora. Fa idha ghattayna rasahu badat rijlah, tulikuwa tukimfunika kichwa chake yadhihiri miguu yake. Fa idha ghattayna rasahu, tulikuwa tukifunika kichwa chake, badat rijlah, yadhihiri miguu yake. Wa idha ghattayna rijlaihi bada rasuhu, tukifunika miguu yake kinadhihiri kichwa chake. Wa idha ghattayna rijlaihi, tukifunika miguu yake, bada rasahu, kinadhihiri kichwa chake. Fa amarana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, akatuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, an nughatti ra'sahu, tufunike kichwa chake, tufunike kichwa chake. Wa naj'ala ala rijlaihi min al-idhkhir, na tuweke katika miguu yake majani, na tuweke kwenye miguu yake al-idhkhir, majani. Lakini anasema wa minna man aina'at lahu thamaratuhu, wa minna, na wapo miongoni mwetu, wa minna, na wapo miongoni mwetu, man aina'at, tayari yameiva, lau thamaratuhu, matunda yake. Wapo kati yetu ambao wana miti na matunda, yameiva matunda yao.
Wa minna, na miongoni mwetu, man aina atlahu thamaratu, yameiva kwake yeye matunda yake. Yeye ana mali, lakini angalia Mus'ab amekufa hivyo. Fa huwa yahdibuha, naye anayachuma matunda yake. Miongoni mwetu tayari kila mtu, wapo baadhi yetu wameivisha matunda yao, wanayachuma matunda yao. Lakini Mus'ab bin Umair mama yake alikuwa ni tajiri, kanat ummuhu ghaniya, mama yake alikuwa ni tajiri, akimvalisha nguo nzuri kipindi hicho, akimtia manukato mpaka alikuwa akijulikana, akipita julikana Mus'ab bin Umair amepita. Mus'ab bin Umair akachagua kuishi katika maisha ya kuipigania dini ya Allah, wankaba ila al-ibada wa taa, akainamia katika ibada na taa, na akafa katika hali hiyo, hakuna alichokiacha, lakini amepata khairi kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hii ni hali ya yule tu fukara ambaye ni mwenye kusubiri. Kwa maana ikiwa mtu ni fukara alafu ana jeuri, yani huyo ndio abaki hivyo hivyo, huyo inabidi abaki katika ufukara ndio sawa. Huyo ala khairi kwake asifunguliwe, asipewe, kwa sababu wapo walikuwa hawana wamepata wakabadilika. Wapo walikuwa wakisali walipopata hawasali tena, kama tulivyosoma jana katika hadithi nyingine. Kwa kuna ghina mutghi, utajiri unafanya mtu anakujeuri na kibri kana ibada za huyu, bora abaki maskini kwa ajili ya akhira yake. Si kwamba tunamuombea kwamba abaki maskini adhalilike duniani kwa ajili ya maslahi ya akhira yake, Allah amnyang'anye mali, si ndio hivyo bwana? Kwa hiyo kuna wakati ni bora kumwomba Allah kama mali haina kheri na wewe asikupatie, kwa sababu unaweza ukafa kifo kibaya sana. Qala hadathana Abu al-Walid hadathana Salima ibn Zarir hadathana Abu Raja an Imran ibn Husayn radiyallahu ta'ala anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال اطلعت في الجنة. Mtume sallama anasema italatu fil janna, nilichungulia peponi. Italatu fil janna, nilichungulia peponi. Faraaitu akthara ahliha alfuqara, nikaona wengi katika watu wake ni mafukara. Faraaitu akthara ahliha alfuqara, nikawaona watu wake wengi ni mafukara. Allahu akbar. Sema nimechungulia aljanna, nimechungulia peponi, nikawaona watu wake wengi ni watu wa peponi, yani ni watu wa peponi wengi ni mafukara. Nimechungulia peponi nikaona watu wengi zaidi ni mafukara. Watalatu fi nari, na nikachungulia motoni. Faraaitu akthara ahliha an-nisa, nikawaona wengi katika watu wake ni wanawake na wenye kiburi pia. Katika riwaya nyingine faraaitu akthara ahli an-nisa, nikawaona wengi katika watu wake ni wanawake. Maana ya maneno haya ni kwamba wengi katika watu wa aljanna ni mafukara, wale ambao ni maskini. Maskini hesabu yake ni hafifu. Maskini hesabu yake siku ya kiyama ni hafifu, sababu hakuna mengi yeye kuhojiwa na kuulizwa. Na pia huenda umaskini wake ulimfanya abaki katika mstari sahihi. Kwa hiyo ala tul yeye ni kheri kwake. Kwa hiyo angalia fadhila za kuwa fukara. Wakati mwingine ni bora kubaki hivyo, kama unakula mke wako anakuelewa katika mazingira hayo, bora kubaki hivyo. Tajiri ni mzito wa hesabu siku ya kiyama, kwa sababu lazima ujibu masuala yote kwanza. Lan tazula qadama abdin yawm alqiyama hata yusala an arba'in, haitosogea miguu ya mja siku hiyo mpaka aulizwe mambo manne. Miongoni mwa hayo, la kwanza ataulizwa amalihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, kunako mali yake alipata vipi na aliitumia vipi. Kwa hiyo hesabu yake ni nzito, hesabu yake ni nzito. Kwa hiyo tafuta mali, lakini ujue hesabu yako itakuwa ni nzito siku hiyo. Katika vitu viwili, umeipataje hii mali? Uchambue, ujibu, hii mali ilikuwa ni hivi na hivi, maswali utasema ngoja kwanza. Ulitumia vipi? Kama ilikufanya ukawa na kiburi, ukawa ufanye ibada, Allah si anajua kinachokubadilisha wewe ni mali yako au ni kitu kingine. Allah ndiye anayejua. Dharau, ukaacha kufanya ibada kwa wakati, Allah ndiye anayejua. Lakini hapa duniani unaweza kudhihirisha tofauti, lakini siku ya tankashifu dhamair, mambo yote yapo kwenye nafsi yatadhihiri. Wewe utasema utakwambia kadhabta, wewe ni muongo. Utakuwa unaambiwa wewe ni muongo. Wewe ulifanya hivi, ulisema ukipewa mali utatoa, ulitoa katika njia gani? Kwa hivyo ala kuli hali kwamba mwenye mali nyingi na hesabu yake itakuwa nzito. Kwa hiyo ndio maana wepesi wa kuingia aljanna ni mafukara. Ndio maana baadhi ya ulama wakachagua kubaki kuwa ni mafukara. Wako baadhi ya manabii wao walifadhilishwa na Allah wakawa matajiri, wakawa na uwezo, lakini kwa sababu wao wanajua nafasi. Baadhi ya masahaba pia, ina Umar, ina Uthman, lakini baadhi ya manabii walichagua umaskini na ufukara, kama vile mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, sayyidul khalq, mbora wa manabii, aliletewa malaika akaambiwa, malaika anamwambia chagua, unataka mimi nimetumwa nikuletee ufalme na mali au uwe rasula nabiyan? Akasema mimi nataka niwe rasul nabii, nibaki hivi ufukara. Akachagua kuishi hivyo. Na baadhi ya masahaba kama hali zao zilivyo wakachagua kubaki hivyo. Wengine wakilala msikitini, wengine anaambiwa kalete mahari, hana. Lakini akiamua kwamba akafanya biashara na azame apotee huko, yawezekana akaenda huko. Kama ilivyo kuna baadhi ya watu wanaweza wakaamua biidhnillah na kwa fadhila zake wakaingia huko na wao wakafanya biashara. Lakini wakati mwingine mtu anaamua, utakana uamue tukubaki hivyo, kama unafanya ibada zako, unasoma, mke wako unaishi naye vizuri, anakuelewa, ni bora kubaki hivyo, sababu haujui hiyo mali itakufikisha wapi. قال حدثنا أبتابعه أيوب وعوف وقال صخر وحماد بن نجيح عن أبي رجاء عن ابن عباس عبد الله بن عباس. قال حدثنا أبو معمر حدثنا عبد الوارث حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن أنس رضي الله تعالى عنه قال لم يأكل النبي صلى الله عليه وسلم على خوان حتى مات. Hakuwahi kula Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya meza mpaka amekufa. Lam yakul an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ala khiwanin, hakuwahi kula Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya meza hata mata, mpaka anakufa. Kwa kila chini tu, kwa mapambo ya dunia na mameza na manini, yeye hakuyataka haya. Yeye alichagua aishi maisha haya, na ilikuwa ikija mali anaitoa wakati huo yote. Mmoja katika masahaba asema aliposilimu alipewa mali na Mtume sallama mithla aljabalain alazhimain, mfano majabali mawili, kuna mang'ombe, mbuzi, akapewa yote. Akawaambia watu wake, aslimu fa inna Muhammadan yuti ataan man la yakhafu alfaqr. Akienda vitani akipata zile ngawira zikipatikana anawapa tu. Silimuni jamani, huyu Muhammad anawapa watu upaji wa mtu ambaye haogopi umaskini. Unajua kuna mtu ambaye anatoa haogopi umaskini. Sasa Muhammad ndio yuko hivyo, haogopi kufilisika. Lakini aliishi maisha hayo. Bali wakati mwingine hadithi za Aisha anathibitisha kwamba ilikuwa ikipita miezi miwili hapajawashwa moto pale nyumbani, kwa maana hapapikwi. Sasa baadhi ya masahaba ambao mlikuwa madha kana yushikum yushikum, ni kitu gani mlikuwa mkila asha, chakula cha mchana? Sema al-aswadan, vyeusi viwili, maji na tende. Kuna nyumba ambayo inaweza kufika mahala leo siku moja hapajawashwa moto, hapajapikwa, labda ukaenda tu pale mahala ukachukua mkate, vijiandazi kwa unapeleka siku mbili. Kuna nyumba hiyo? Hakuna. Tena yani hao wanawake ndio usiseme, utatangazwa siku moja tu, wewe upelekee tu maandazi pasipikwe, pelekee mkate pasipikwe. Kama ndo wanawake wawili ndio utaambiwa sasa kwamba wewe unajitia kwenye mambo na hamna uwezo. Sasa wewe utaweza na nyinyi mwaweza hali ya kina Aisha, walikuwa wako 9 au 11, na akienda hapa kuna nini naambiwa hamna, hapa hamna, hapa hamna. Sasa anabaki hivyo, nenda zake msikitini, basi mimi nimefunga. Kwa hivyo lam yakul an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ala khiwalin hatta mat, hakula Mtume sallam juu ya meza mpaka anakufa. Wama akala khubzan, na wala hajawahi kula mkate. Wama akala khubzan, na wala hakuwahi kula mkate muraqa'an, uliopambwa, mkate uliopambwa ukatiwa siagi, ukatiwa nini, ukatiwa nini, maziwa na vitu gani na vitunguu tunguu, labda mayai. Hakuwahi Hakuwahi kula hivyo, ya kila mkate kula mkate mkavu tu. Leo maisha ya leo yaani huwezi kuishi hivyo. Ndio maana wakati mwingine tunajikuta na madeni mengi na wanawake pia mkate ukienda unaambiwa leta na nani. Tunajitahidi kuzihami nyumba zetu, kukopa wakati mwingine madukani tuna madeni, lakini bado tunalaumiwa. Sasa wanawake wamcha Allah subhanahu wa ta'ala, waangalie haya maisha haya. Mwanamke akikubaliana na hali yako utaishi raha mustarehe, utafanya ibada vizuri, utakufa una madeni pia mengi. Kwa hiyo maakala khubzan muraqa, hajawahi kula mkate uliopambwa hata mata, mpaka anakufa. Hadithi ya mwisho yasema hadathana Abdullah ibn Abi Shaybata hadathana Abu Samata hadathana Hisham an abihi an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat. Aisha mwenyewe anasema mwenyewe sasa mama yetu, qalat, asema laqad tuwfiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, laqad tuwfiya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa hakika alikufa au amekufa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ma fi rufi, na hapana nyumbani kwangu, hakuna nyumbani kwangu. Wa ma fi rufi, na hapana au hakuna nyumbani kwangu, min shay'in yaakuluhu dhu kabidin, katika kitu miongoni mwa wanavyovila waliokuwa hai. Maanake dhu kabidi, mwenye maini, maanake aliye hai. Amekufa mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ma fi rufi, na hakuna nyumbani, min shay'in, hakuna katika vitu ambavyo yaakuluhu dhu kabidin, wanavila vitu hivyo wenye maini, kwa maana walio hai. Amekufa ndani hakuna kilichobaki, si mchele, si marage, si nini, hakuna. Illa shatru shairin, isipokuwa nusu ya shairi, fi rufi li, kwenye chumba changu, isipokuwa nusu ya shairi tu kwenye chumba changu ndo ilibaki nusu hiyo. Fa akaltu minhu hata tala alayya, niliendelea kula katika ile nusu ya shairi mpaka muda wakawa mrefu kwangu. Fa akaltu minhu, nikawa naendelea kula katika ile nusu ya shairi. Bali Aisha afanya subra, anaishi maisha hayo, anaendelea kula ile nusu ya shairi hata tala alayya, mpaka ulikaa muda mrefu, ukarefuka muda juu yangu, mpaka ukarefuka muda juu yangu. Fakiltuhu fafania, siku hiyo akasema ngoja kwanza nipime niangalie kiasi gani. Asema nikapima ikaisha. Kwa maana khairi ilikuwa ni ibaki vile vile, asipime vile vile, kwa haijulikani. Ndio Allah alikuwa akitia baraka. Alipojaribu kwenda kupima tu kuisha habari. Kwa hiyo fakana albaraka fi jahliha lahu, baraka ilikuwepo katika kule kutokujua kipimo chake. Ya aliposema tu ngoja nikapime, habari ikawa imeisha. Wallahu waliyu tawfiq.